Ndugu zangu, moja ya mambo ambayo leo yanatunyima raha na moja ya mambo yanayotuadhibu ni watoto wetu. Wale watoto wanaokaa mitaani, wale watoto wanaokaa kwenye chochoro, wakawakaba watu, wakawapokonya watu vitu vyao, wale si Yajuja wa Maajuja, ni wanadamu, ni wanadamu kabisa. Na wakati mwingine wanatokea kwamba hawa watoto baadhi yao ni watoto wa watu muhimu sana katika jamii. Unaweza ukakuta hata mtoto wa imamu yumo na yeye, lakini tunashindwa kukaa tukatafakari kwa nini haya yanatokea. Moja ni malezi. Si kila ambaye amepewa mtihani wa ulezi magumu, malezi magumu, kwamba hajui kulea. Wengine ni mitihani Allah watu kawashushia, anawapima, lakini asilimia kubwa ni malezi. Katika kuliona hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam kakamata hapa, kajua kwamba hawa watoto hawa wasiposimamiwa, wasipolelewa katika malezi yaliyo mazuri, ulimwengu utavurugika na dini itakosa nguvu. Mtume akafahamisha, akauambia umma wake, na kwambieni haya mambo matatu yafanyeni, wafanyieni watoto wenu haya mambo matatu. Akasema Mtume, wafundishwe watoto kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja ya sababu kwamba moyo wa mwanadamu ulivyo umeumbwa hauko balance, kwamba ukae sawa sawa, au nafsi ya mwanadamu haiko kwamba iko sawa sawa huku 50-50. Hapana, lazima itamili upande mmoja. Hata zipite gari mbili, sio za kwako, wala huna uwezo, mbili tu, bora hii hapa gari nzuri. Lakini akija mwingine atasema bora hii, kwa nafsi yake, kwamba mwanadamu hivyo ndivyo alivyoumbwa. Asipoingizwa Mtume katika nyoyo za watoto wetu, haziwezi kukaa zikawa zipo tupu. Atakuja wa kukaa, lazima akae. Wafundisheni watoto wenu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wafundisheni kuwapenda jamaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu wafundisheni na kusoma Qur'ani. Wakimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasoma na Qur'ani, ndani ya Qur'ani kuna mengi watayafahamu, au yote yanawahusu ya dunia na akhera watayafahamu. Leo nchi zetu zinasikitika, zinalalamika kwamba wanawatoa watoto hapa, wamemaliza form 6, wamepata first class division 1, wanaenda kusoma nje kwa matarajio kwamba hawa twawapeleka kama ni katika kozi ya udaktari, waje wawasaidie ndugu zao. Kama ni watu wa teknolojia IT na mambo mengine, waje wajasukume maendeleo ya nchi zao. Lakini kilichokosekana katika hawa watoto ndani yao ni takwa na kumjua Allah na kutokumjua Mtume na kutokukijua kitabu cha Allah. Kwa hiyo wanaenda kule kama wao. Wakifika kule, ukiangalia statistic au ukiangalia research ya wanaotoka kwenda kusoma na kurudi, wachache ndio wanarudi, wengine wanakimbia.
Hawataki tena kurudi kwenye nchi zao, wanasema kule hakuna maisha, kule ni makaburini. Yani huku tunakoishi sisi nchi zetu hizi, wanahisi wanaona ni makaburini, na wanakataa kabisa kurudi katika nchi zao. Hivi kweli uwe na imani wewe, uone ugumu kwenda kuwasaidia ndugu zako, uone ugumu wewe kurudi katika hospitali yako ya nchi yako kusaidia jamii zako? Wanachukuliwa huko, wanakaa, wanafanya makazi, miaka inaenda, wanarudi wana miaka 60, 57, 55, hawana chochote walichonacho. Na angalieni katika jamii zetu, wapo. Nini kilichokosekana? Hawakufundishwa, hawakufahamishwa. Tuliona kwamba maisha ni haya tu, tuwapelekeni tu watoto huku waende. Kwa kuhofia matumbo yetu tutalala njaa, tukaacha kuwafundisha watoto wetu kumpenda Mtume, tukaacha kuwafundisha watoto wetu kukijua kitabu cha Allah. Ndani ya Qur'ani, Mama Aisha radhiallahu anha anaulizwa vipi zilikuwa tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anasema tabia zake ni Qur'ani, na ndani ya Qur'ani hiyo hiyo Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Watu wangejifananisha leo na Mtume. Wengi wetu leo tutajifananisha na nani? Chukua vijana wenye miaka 35 njoo zako chini, au chukua 40 njoo chini, tutajifananisha na nani? Kwa sababu pale nilipozungumza kwamba moyo haukubali, roho haikubali, kakosekana kukaa mtume na Allah au Allah na mtume wake, amekaa mwengine. Na hao tunawapenda, tunawafuata, na unayempenda utajifananisha naye kwa kila hatua. Tunawaona hapo mtaani vijana wanatembea kama wameharisha, wanatembea wamevaa nguo za maajabu, wana watu wanaowaiga, wana kudwati zao, wana vigezo vyao wanavyofuata, na ukizungumza wanakuambia wewe mshamba, umeishiwa, dunia iko wapi na wewe uko wapi? Uko mbali wewe. Nini hayumo mtume? Nini hayumo Allah kwenye nyoyo zetu? Hivi uwe na imani kweli umkamate mwenzako mkate atoke damu hivi kwa sababu akupe 500? Hivi naingia akilini huyu ana imani kweli huyu? Wanatuambia hata yule mnyama yule mnyama ukimkomalia hivi hivi anajua huyu chochote kitatokea, lakini we komaa, mshikaji wa mtaa wako unakomaa, anakuchinja na anakunyang'anya. Na siku nyingine maskini wanakuchinja, wanakufanya hilo wanalolitaka wala huna. Toa simu, sina simu mie. Tupe 5,000, sina mie. Chochote sina kitu baada ya nguo nilizovaa. Wanamsachi washamchinja, hana kitu kweli. Na wengine wanauliwa kabisa, wala hawana kitu. Tumejikwaa ndugu zangu katika kuwalea watoto. Kwa hiyo kiigizo chema ni mtume. Amekosekana mtume kwenye maisha yetu, watu wataiga kwengine.